Hello guys, once again welcome back to C.E.O RYAN TV, and of course kila wiki tunawaleteanga story venye kunaenda in our country Kenya. So a lot of things zimekuwa zikiendelea, and right now the biggest debate in town, fuel hike, Mafuta.
Mafuta.
So do you think hii ndio the right time mafuta kupanda?
As to whether ni the right time or the wrong time siwezi sema, lakini kuna kitu inanisumbua. Gachagua talked about it a few days ago and he even quoted the exact amount yenye itapanda nayo, na hiyo ndio kitu imefanyika. While CS wa energy hiyo time alisema hakuna kitu kama mafuta kupanda ita happen.
And again, our president during the campaign period ya 2022 is the same person mwenye alikuwa anataka hiyo time alikuwa opposition, alikuwa anataka kina Uhuru akisema mafuta haiwezi kuwa inapanda usiku na mchana, so something inafaa ifanyike.
Alikuwa anataka
So wewe kama Mkenya, what's your reaction na the government?
Sitaki kusema president hana moral authority ya kuambia watu ati kujustify mbona mafuta imepanda. Anaweza tujustifyia. Problem ni justification yake ina make sense kwa akili ya Wakenya. That's the thing. Unajua saa zile alikuwa anaongea ile time akiwa DP, alikuwa anaongea because hayuko pale. Sasa ni yeye ako hapo. The only thing I'm hoping ni ati isikuwe ni kitu imekuwa well planned, like they are holding fuel so that they can capitalize on it by selling it at a higher price.
'Cause you know, Na hiyo ndio kitu Gachagua anasema fuel iko, but the government, the sitting government inataka up to a certain level wa make do enough, then ndio mafuta bei ishuke chini. Do you think ni politics tu ama mafuta hakuna in Kenya kabisa?
Inaweza kuwa politics na pia inaweza kosa kuwa politics. Lately nimekuwa nikiamini sana vitu Gachagua anasema because one, that person alikuwa kwa government, so anajua venye vitu zinaendelea huko, anajua ukora zote, being part of that system before. Yeah. On this I want to believe him because he's the same person who said wana plan kuongeza bei ya mafuta, na si hiyo tu, na pesa fulani, na hiyo kitu ikaongezwa na hiyo pesa yeye alisema way before waifanye.
Then wakuongeza exactly.
Yeah. So to a greater percentage nataka ni agree na yeye.
And again, many citizens wa Kenya hawajui about geopolitics and what is happening kwa outside world. Tumekuwa na war ya Iran, USA na Israel, si ndio?
Yeah.
So president hata mwenyewe alisema about the effect. But again, hiyo si ati imeaffect Kenya peke yake. But still up to now as we talk, mafuta Kenya imepanda. But our neighboring countries, Uganda, Tanzania, mafuta iko chini.
Uganda. Ironically ni ati mafuta ya Uganda inapitianga hapa kwetu.
So mafuta ya Uganda mafuta ya Uganda inatoka Mombasa ipitie all the way Nairobi mpaka Uganda.
Na mafuta yao ni cheaper kushinda yetu.
Yet mafuta ya Uganda ni cheap kuliko ya Kenya.
I think Kenya watu wako tu biashara, ni ile people are so egocentric, so selfish that they don't want to think about other people. Yeah. So long as their things are working, their deals are intact, wako tu sawa.
Or maybe kupandisha mafuta ni kuforesee about tomorrow, cause the effect ya war maybe in future inaweza affect all this country. Do you think that is the case?
Unajua mafuta ikiguzwa, umeguza almost every corner ya production kwa country. Tuko na machines zinatumia mafuta. Hizi barabara wanataka kutengeneza zitatumika na hizi ma tractors and stuff, mafuta. Unapata? Kazi za uchukuzi, public transport, unapata mafuta. So hiyo fare itapanda. Yeah. So the thing ni sitaki pia kusema it's due to vita yenye iko Iran because kuna vitu unaweza jiuliza, si hutoa mafuta yetu huko, na kama ni huko tunaweza elewa, kama si huko huko penye sisi tunatoa, hii vita imeaffectaje facilitation ya hii mafuta kufika huko? Unapata?
Yeah, sure. Yeah.
Yeah. And then juzi kumekuwa na hiyo issue ati kumekuwa na scandal kwa the energy sector, watu wameshikwa shikwa, Opiyo Wandayi amekataa kuresign.
Yeah. But again,
Like we are so used to low standards yenye kitu kubwa kama hiyo bado kuna mtu mwenye amepewa kazi, unapata?
Na power ya wananchi anasema ati hatoki kwa hiyo kazi. Yaani wewe ni nani?
But again, last week Opiyo Wandayi alisema mafuta iko in plenty na haiwezi isha sahi. And again, mafuta ingine iko kwa njia, washaagiza, ina come Kenya. Then ironically, after some few days tunaambiwa mafuta hakuna, price imepanda.
So kama vita ya Iran na US imefanya bei ya mafuta ipande, hii waliagizaje na itafikaje? I think tu kuna issue. Hawa watu ni kukula wanakula tu, si ati nini. That's the only thing. Yeah, and no one want to take blame for anything. Yeah.
And do you think history yote ya mafuta inaweza fanya common mwananchi aende kwa street andamane? Cause remember maandamano ya 2024, Finance bill ilianza tu hivi chini ya maji, chini ya maji.
Finance bill.
Then right now when you go on Twitter, a lot of people wana push sana waende kwa street wa fight about the fuel hike.
Unajua hii kitu inaguza the common mwananchi. Why? Ushajiuliza ni watu wangapi wanaweza afford kununua gas na kutumia gas?
Very few.
Hao watu wenye wanakwanga hapo chini, wengine wengi wanatumianga stove, unaona? Aenda nunue mafuta ya 20 bob imserve hiyo night, unapata juu resources zake ni kidogo na needs ziko mingi, so hizi resources zinafaa kuwa stretched through hizi needs zake, unaona? So ukiambia mtu pale chini ajaze gas na 1300, inakuwa tricky, unaona? Yeah. So lazima itaguza mtu wa chini because hao ndio tunatumia mafuta sana. Yeah. Enda ushago, kuna places zenye hakuna stima, ni mafuta. Yeah, so lazima ita affect kila mtu, na hata hao wenye wako juu hawako safe. Mafuta ya gari ni how much? Na hata ziko wapi? Na hata ukipata mahali pamoja, ni watu wangapi wanangoja kunywa mafuta, unaona? Kila mtu
Cause again hizo gari ndio zina transport hizo mavitu, machakula, so lazima watapandisha mpaka bei ya food. Obvious, lazima itapanda cause mafuta ndio I think ina control Yeah, everything in the world.
almost everything.
Achana hata na Kenya, in the world.